Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruh na tuko katika Lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, na leo tunaendelea katika kalamu yake anaposema wa aruddu ahadataha ila nuqaliha, anasema na nairejesha, yani nahifadhi, nairejesha na kuihifadhi na naipeleka kwa nuqaliha, kwa wale ambao walioinukuu, ambao ni thiqati, waaminifu kabisa, walionukuu Qur'ani au hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika kinywa cha Mtume, Qur'ani kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam au hadithi zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotaja sifa za Allah tabaraka wa taala. Anasema aruddu ahadataha, nairejesha ile ahadataha, yani ahadi yake, yani ule ila nukaliha, kwa wale ambao walionukuu, yani vile kama ilivyo, manake bila kuibadilisha chochote. Wa asunuha an kulli ma yatakhayyalu, na naitakasa na kuihifadhi kutokana na kila kile ambacho kinaitia kasoro zile aya zilizotaja kwa sifa za Allah, zinazotaja sifa za Allah, basi kila kasoro zile zinazotaja sifa za Allah au kunafanya kutaka kufanya takifi yake naizuia. Anasema kwa ni fuqubuhan liman nabadha alquran, basi ni ubaya ulioje kabisa. Ni ubaya kwa mtu ambaye aliyoitupa Qur'ani waraahu, nyuma yake. Wa idha stadalla biqaulin yaqul, na anapotolea dalili husema yeye, yaqulu qala al-Akhtal, anasema na anasema amesema Akhtal. Na Akhtal ni huyu mtunga mashairi wa Kinasara, Nasrani wa Kinasara huyu ambaye jina lake inaitwa Ghiyath Taghlabi. Na yeye ndio ambaye anasema innal kalama la fi fuadi wa innama ju'ila lisani ala fuadi dalil. Yani maneno yapo katika moyo, lakini umejaliwa ulimi kwani dalili tu kwa huu moyo. Amesema maneno hayo. Kwa hiyo wanatolea dalili hayo mashairi yake, Qur'an anaiweka pembeni. Na anasema sharhi yake, anasema al-adillatu alwaridatu fi sifati min al-Qur'an, dalili zilizokuja katika kutaja sifa za Allah katika Qur'ani. Wa hakadha ma jaa fi sunna, na hivyo hivyo zilizokuja katika sunna, mima naqalahu a'immatu udul, katika yale ambayo waliowanukuu wanatuoni ambao walikuwa waadilifu, ambao thiqatun, waaminifu, hufadhun, ambao wenye kuhifadhi, wahum alahdatun fi naqliha, na wao wapo katika zama hizo za kunukuu, kunukuliwa Qur'ani katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhina ambao alaihim madaru riwayatun, kwamba wao juu ya wao ndio asli ya riwaya, la ala dhuafai, sio kama inachukuliwa kutoka kwa watu madhaifu, aljuhali, waliokuwa wajinga, waliokuwa wajinga, haichukuliwi kutoka kwa wao isipokuwa kwa watu ambao ni thiqatu udulun. Kwa thiqatu maana waaminifu tena waadilifu. Kwa hiyo kama nilivyoipokelewa kutoka kwa wale, na mimi nairejesha vile vile ilivyo, yani naileta maana yake vile vile ilivyo, kama ilivyonukuliwa kwamba Allah mtu amesema hivi, anasifika na sifa hii, mtume amesema Allah anasifika na sifa hii, ndivyo mimi ninavyoleta. Sibadilishi mimi nikaleta tena takhayul nyingine, kubadilisha kuleta maana nyingine au kuiondoa katika maana yake ya asili, nikataka kuzama katika maana ambayo inakubaliana na kama wanavyofanya baadhi ya ahlul bid'ah, inakubaliana na nafsi yangu inavyotaka au madhehebu yangu inavyotaka. Kwa hiyo anasema fayaqulu faqubulu riwayatu haulai a'immati haqqun, basi kuikubali riwaya ya hawa wanazuoni ambao ni thiqatun waaminifu, udulun ni haki, wajibun, tena jambo la wajibu la lazima.
La mut'anu fihi kama yad'ina alladhina yuriduna yarudduna hadmi sunna, kama wanavodai wale ambao wanaotaka kuivunja sunna, min ahli alahwai, katika watu wal ahwai wal bid'ah, yani watu wanaofuata dini kwa matamanio ya nafsi zao na watu wazushi. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, inna nahnu nazzalna alqur'ana dhikra wa inna lahu lahafidhun, haika sisi tumeiteremsha Qur'ani, dhikra maana Qur'ani, na sisi ni wenye kuihifadhi. Suratul Hijr aya 9. Anasema dhikru alquran wa sunna sahiha, Qur'an na sunna zilizokuwa sahihi zote kateremsha Allah na yeye mwenyewe anazihifadhi. Anasema na mimi ni mwenyewe ndio mwenye kuzihifadhi. Anasema wa min aqidati ahli sunna annahum la yukayifuna biqawlihim shay'an, hawaleti takyif kwa kauli zao kitu chochote, min sifati, katika sifa. Ana akasema sifa hii labda tuseme imekuwa hivi, kama wanavyofanya hawa. Hii mkono baba hawezi kuwa na mkono, labda itakuwa ni nguvu zake tuseme. Ndio anavyosema ahlul bid'ah hivyo. Kwa hiyo ahlus sunna wanachukua mada wakasema Allah yadani, mikono miwili, basi indahu yadani, ana mikono miwili, lakini yaliqu bi jalalihi wa kamalihi, inayokubaliana na utukufu wake we Allah na pamoja na ukamilifu wake, hazipunguzi kitu kwake Allah tabaraka wa taala. Qala taala, akasema, amesema Allah taala, wala yuhituna bihi ilma, na wala hawawezi kumzunguka ye Allah kwa ilmu. Maana hawezi kumjua sifa yake alivyo hasa mpaka ukataka wewe sifa aliyojisifia yeye mwenyewe ukataka wewe ubadilishe, ulisema Allah hasifiki na sifa hiyo. Wewe sio kama umemuona, maana yake unamjua mpaka ukasema hasifiki na sifa hiyo, hawezi kuwa na sifa kama hiyo, na wakati yeye mwenyewe kishasema mimi na kitu fulani. Allah kishasema mimi ni anamwambia Nabii Ibilisi, lima lam tasjud lima khalaqtu biyadayya, kwa nini hukuweza kusujudia kwa kile ambacho nilikiumba kwa mkono wangu au kwa mikono yangu miwili? Kwa nini hukusujudia? Sasa wewe unaenda kusema hawezi kuwa na mikono, wewe umemuona na yeye mwenyewe kishasema mimi na mikono miwili. Waliposema Mayahudi waliyadahu waliposema yadullahi maghlula, kwamba mkono wa Allah umefunga hatoi, maana yake Allah wanakusudia hivyo kwamba hatoi kufunga mwenyewe. Allah akasema bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, isipokuwa mikono yake miwili Allah imekunjuliwa yote na anatoa anavyotaka. Sasa wewe sema basi sio mikono miwili, sema nguvu. Sasa asli imekuja ni hivyo, imenukuliwa kutoka kwa Allah mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hivyo, na Mtume hakuifasiri vingine vyote, kaja nayo hivyo hivyo na imeaminiwa hivyo hivyo. Sasa wewe unataka tuibadilishe sisi? Haiwezekani kabisa. Ndio akasema wala yuhituna bihi ilma, na wala hawamzunguki Allah kwa ilmu, yani hawamjui Allah sifa alivyo. Thumma dhamma almuallifu annafatu sifati, kisha mtunzi wa kitabu akawasema vibaya wale ambao nufatu sifatu, wenye kukanusha sifa, alladhina ambao nabadhu alqur'ana wa sunna wa aqwalu salafi, wamezitupa Qur'an na sunna na maneno ya wema waliotangulia. Insha Allah darasa yetu itaishia hapa, tutakuja kumalizia, hatujamaliza hii, lakini tutakuja kumalizia katika darasa ijayo, kwa sababu itakuwa refu sana, baadaye itakuwa inaleta matatizo insha Allah taala, kwa sababu tuna rekodi kwa sababu ya kuituma kupata masami kwa wengine ambao wako mbali hawahudhurii katika hizi darsa insha Allah taala. Kwa hiyo itaishia hapa, lakini bado inaendelea, tutakuja kuendelea hapa kwamba hao wanatupa Qur'an na Sunna wa aqwalu salafi, thumma kisha tukija kuendelea kesho insha Allah. Yani sadaru bishairi al-Akhtal, wanatolea dalili mashairi ya Akhtal. Insha Allah itakuja kuendelea katika darasa hii na kumalizia insha Allah katika darsa ijayo biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.